Yo, what up, ladies and gentlemen? Yes, sir. I think mmeze fresh sana. I'm Ardo Promoter, Mr. Konese Noir Africain, Afan Noir Ambassador, Muhuza Ndabitatanure, Mr. Kampinzane bana. Fanya subscribe kisha maliza, bonyeza pale, eka kengele ili uwe unapata notification kila siku, kila time, anytime. You know what? Today is a vibe, it's a big vibe. We are in the city, in the quarter. You know what? Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili ndio tupo. E bana, niko najitahidi sana kutembea hapa mtaani ili niulize vitu gani. Kuna mambo nimewahi kusikia akanazunguka nikiwa nazunguka zangu mkota hivi. Kuna mambo kuhusu mapati fulani hivi. Acha nitafute niangalie machizi hapa, niangalie wauni ili tusikie kwamba kitu kitakapofanyika kwa katika hiyo party, au ni party gani, ni mambo gani, ni vitu gani, ni party. Nimesikia kwamba ni party itakuwa party nzuri, party kubwa sana itakayofanyika. Nimesikia kwamba ni Gakora Beach tarehe 8 mwezi wa 9. Vitu gani? Baki na Ardo, ubaki na Chris TV. Acha kwanza nilikuwa nazunguka, ila tu nataka niangalie tu wauni hapa. Nasikia na umeshaona kwamba nimeshapata wauni hapa, nataka niulize mmoja mmoja na niwasalimie tusikie wanasemaje kuhusu hiyo party. Maze vipi?
Ah, shwari.
Uko fresh?
Kama
Acha nikupe 5 basi. Take this 5 mazee. Kabisa. Mazee, mbona mmependeza sana nyie wote? Acha nianzie kwanza huku. Mzee vipi?
Ah, shwari.
Wewe unaitwaje basi?
Wakishua.
Wakishua. Kabisa. Vipi na wewe papa?
Fresh mzee.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Wanakuhitaji. Acha nifanye mmeshamuona huyu jamaa kabisa.
Barida kwa jina.
Mwenzangu vipi?
Da, fresh mwanangu.
Nakuona.
Nipo fresh kabisa.
Umependeza.
Ah, unyama sana ni au sio?
AKP. Kabisa. Mnamuona na huyu kabisa. Vipi mzee?
Bwana kama kawa.
Uko sawa?
Poa poa kabisa.
Kabisa. Unaitwa nani?
Na mimi naitwa Mwamposa.
Mwa?
Mwamposa.
Kabisa. Mnasikia na majina ni ya kinyama sana. Wanaweza akakuwa wa jamaa. Vipi mzee wa kazi?
Yeah, fresh mzee.
Uko bomba?
Yeah, poa.
Kabisa. Najua gari imekuziwa ili usionekane, ila tu nani mwenzangu papa?
Yeah, Freedom.
Freedom. Nina mwimbaji tena huyu. Najua mzee wa kazi.
So unajua sheria mzee.
Kabisa, umekaza.
Yeah, nimekaza.
Kabisa. Mzee wangu vipi?
Unyama mzee.
Kabisa. Nakuona umependeza.
Hata wewe pia.
Kabisa, umekata nywele nini na nini mzee?
Unyama, si unaelewa?
Kabisa, unaitwa nani?
Deluxe.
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 Deluxe. Kabisa, Nilikuwa na fake your name ila samani sana.
Kabisa.
Unajua vipi papa?
Ah, shwari mzee wa kazi.
Umependeza.
Sana.
Dread sijui.
Si unajua fresh hazikosi wale.
Ndevu. Unatoka Sauza.
Ah, Sauza tayari nishakafikaga yani. Yes,
Kabisa. Mzee vipi?
Shwari bosi.
Unaitwa nani?
Mlelandro. Mlelando.
Mlelando. Mnasikia majina ya watu. Majina ya watu mnayasikia jinsi wanasema. Acha basi na mimi nikae hapa pembeni yenu.
Au sio?
Na hisi ni kawaida tu kukaa hapa. Ila tu mazee kabisa, ila tu mazee kuna jambo niliwahi sikia muda si mrefu tu. Nilisikia kwamba kuna party fulani hivi itakapofanyika Gakora Beach. Hebu kuna mtu anajua kuhusu hilo swala la party? Nani anaweza akatupatia majibu?
Party ipo. Party ipo. Ni party ya Luku Mtiti. Inafanyikia Gakora mwezi wa 9 tarehe 8. Tuko pale ni franga 20,000. 20,000 yako tu nakuja tu kama kawaida. Kuple ni franga 40,000. Unapata mziki mnene kwa steri kama zote, kwa steri kama 7 hivi. Yaani haijawahi kutokea Rumonge nzima.
Haijawahi kutokea.
Yeah.
Kwa party, sema mbona mlipeleka party mbali sana?
Tuliona tubadilishe kwanza mazingira kwa sababu location ya hapa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tukaona tutoke nje ya mji kidogo twende tukachangamshe mambo. Yeah.
Luku Mtiti ndo mwenye alipanga hiyo party.
Yeah, Luku Mtiti.
Luku Mtiti kabisa. E bana Freedom, tuambie wewe utakuwepo katika hiyo party?
Yeah, kwenye party lazima niwepo kwa sababu si unajua ni mwanetu, lazima tumsupport. Yeah, vitu
Party nimesikia kwamba ni bye bye vacance mwezi wa 8, mwezi wa 9 tarehe 8. Hebu tuambie kitakapofanyika pale mle ndani. Kuna kitu shawahi kujua, Luku Mtiti shawahi kuambia kama hii ni siri, ila tu nataka utuambie wewe.
Ya, ududu ni mwingi mzee. Ya, mambo mengi sana tunafahamu sana atakuwepo huko ndani, ndio maana tumeshawishika mpaka kuwepo, sio? So ana imani ya kwamba kama sisi tumealikwa na tushafikishiwa na lazima tutimbe na mazawadi kama kede kede. So mimi kama Freedom Na promise ndugu yangu mimi Luku Mtiti kwa ajili ya mafanzi wangu. Yeye alikuwa ameandaa kwa takuwa kwa stage sijui kama ni tatu au sio, nimekosea? Sasa mimi kwa ajili ya mafanzi wangu nimempromise pako kwa stage yangu mimi peke yangu yani.
Kwa stage yako.
Ah, si unajua sherehe
Wazee. Eti ni
inajulikana. Mimi na wafanzi wengi, mimi ndio mtaa, ushasikia ya.
Sema unajua nini mzee?
Lazima iwepo hivyo.
Jina Luku Mtiti ni kubwa sana Rumonge. Lazima afanye mambo makubwa. Ushasikia kama alivyoahidi, lazima awe na kwa staili yake.
Kabisa. Huu ni freedom.
Ya, kabisa freedom. Mimi ninasema hivi. Yoyote atakayekuwa kwenye hiyo party akinishinda kupendeza. Bro, mimi natembea uchi. Mimi natembea uchi. Kiukweli mimi natembea uchi.
Mwanangu,
Tusivurugane. Tusivurugane. Mara nasikia tu sijui eti kuna wenye watapendeza na kuna wenye wasiopendeza. Kiufupi mimi nataka niwa promise hiyo siku ya siku, na imani itakuwa ni siku ya bye bye vacancy. Itakuwa ni mkusanyiko wa wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi. Ya, kiufupi mimi nilikuwa nataka kuambia kitu kimoja. Siku ya hiyo party kuna surprise kubwa ambayo nitawaandalia ambayo watu watafurahi na wataenjoy zaidi. Kiufupi mimi nilikuwa naomba tukusanyike sio hiyo siku ya siku tuhudhurie, na party itakuwa ni Gakora Beach.
Okay.
Ya, kiufupi sasa na mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Nyie si mnaongelea kuhusu mavazi. Mimi naongelea kuhusu kapo. Atakaye nishinda kapo.
Oya. Maneno tu. Bale kuhusu hilo tuweke kwa kapo lazima tutauana yani. Kabisa.
Na wewe utakuwa na kapo na demu wako.
Lazima niweko naye.
Na wewe utakuwa na
Lazima
Mzee, kitaki nanifahamu. Sinaga mambo ya utoto.
Oya, oya, wananijua mimi ni mzee wa watoto wa geti kali.
Atakaye
Nikiwafuata watoto lazima wanikubali. Oya, hiyo siku ya siku lazima nitoke na watoto wa geti kali hao wawili. Oya, lazima mimi niwakubalishe.
Hapana, hiyo tusubirie sasa hiyo siku, tusubirie hiyo siku sasa tutaangalia nani ndio mkali.
Katika mavazi na atakuwa mwingine.
Katika mavazi lazima si wote lazima tutapambana yani. Lazima tutapambana.
Nani?
Haiwezekani. Mimi nakwambia hivi mwanangu, hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi.
Au si?
Haikatai, haikatoki.
Mazee.
Nakubali. Kinyama sana.
Nakwambia siku itafika, siku itafika. Mimi na kijana Deluxe tutaonana. Kwa jina inaitwa Farmer Boy Ice Kid Kidudu.
Farmer Boy.
Sikia, isiwi kesi, isiwi kesi. Tunataka tuyamalize haya maswala mdogo mdogo. Mimi nilikuwa nataka hivi kwenye hili swala la party, nilikuwa nataka watoto wa mjini Uswazi na watoto wa Kanyangoko hiyo siku ya siku waoneshane unyama kule Gakora. Kama itawezekana.
Mzee,
Sikia. Kaa kidogo, kaa kidogo.
Mimi nataka oya.
Mzee, sikia. Uzuri mimi nachomba. Tutulie.
Kwa hiyo mtaa kwa mtaa.
Uzuri tusiendi mbali mzee, tusiendi mbali.
Mtaa kwa
Hao wananifahamu uzuri na stylist wangu yuko hapa.
Wewe unapeleka nembo ya Kanyangoko.
Nani asiyemjua Freedom Power? Freedom Power ndo ananishonea.
Stylist anamjua mjini. Stylist
Tena huyu amekubali.
Jua. Huyu ndo ananishoneaga mavazi. Hao wote wanaelewa mzee.
Mwamba
Basi tutaua nikiwa naye sina uoga.
Ududu utakuwa mwingi, ududu utakuwa ni mwingi.
ni hivi, nisikilize nikwambie.
Kabisa, nimeshakufuata.
Hawa wote hawa ambao wanaongea wote bado.
Bado.
Mimi pale sasa mimi nilikuwa sijaongea.
Wewe ulikuwa hujaongea.
Mimi inabidi niwachane kwa sababu wanaongea pumba. Mimi sasa nasema hivi. Kwenye party ya Luku Mtiti.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Oh, oyo, na wewe vipi basi?
Mambo shwari.
Wewe ni zombie.
Mimi ndo zombi mwenyewe.
Haujui.
Unasema mama mwenyewe kabisa.
Haujui.
Haujui. Haujui.
Haujui kama ni zombie.
Mambo anasemaje?
Unajua bye bye vacance itakavyo party itakuwa Gakora tarehe 8 mwezi wa 9.
Ya tarehe 8 mwezi wa 9 Gakora. Sijajua, labda unifahamisha hapo. Sio nafika sasa hivi.
Bye bye vacance.
Ya
Hajajua, unaona? Atakuwa hajajua kwa sababu fununu labda hajazipata.
Kifupi ni hivi.
Tunaingia pale.
Kifupi mwanetu Zombi ni mtu wa business, unanipata? So Rumonge waga anaonekana mara kichache sana. Afu hili swala liliongeleka, yeye alikuwa yupo safarini. Sasa kiufupi, yani yeye kwa kuwa amefika hapa kwenye wahuni, inaitakia watulie hapa kwenye wahuni ili apate kila kitu mkasa wote. Oya Zombi karibu.
Asante sana. Naam.
Mwambia muona anaweza kumwambia kuhusu hiyo party.
Hivi nakwambia hivi, tukutane kunamo tarehe 8 mwezi wa 9 2024 Gakora, ambapo kuna party, yani ni party house party ya Luku Umtiti bye bye vacance.
Omtiti vacancy
Atakayeshindana Farmer Boy na Deluxe kwa kupendeza. Mimi nakwambia sivai mitumba ya Karume, navaa nguo, yani navaa shop.
au sio?
Bro, kawaida tunapenda kuona vitendo, sio maneno. Haya ni maneno tu watu wanaongea. Mimi nataka vitendo.
Ila tuna maneno.
Haya ni maneno.
Na maneno yanaweza kusababisha kuwa kitu kikubwa.
Mzee, hamna. Toka lini ukaona mtu anatembea mtaani amevaa kanzu bro? Tuko msikitini hapa. Hayo ni maneno.
Sikia kwambie. Huyu anaponda, lakini huyu mwanangu huyu noma sana. Huyu tishio.
Wewe wanakujua
Nakwambia hivi, pati ya kwanza ya Umtiti ambayo ilifanyika katika kota ya Urban hapa Rumonge, sehemu panapoitwa kwa Mzee Wai. Mimi ndo nilichukua namba moja mbele yake huyu, nilichukua namba moja kujichukulia kumnyakua zawadi mbili kwa mtu ambaye aliyetoka wa kwanza kwa kupenda. Na ninakuahidi mimi sivai mitumba ya Karume, navaa nguo kutoka kwa Just, umenisikia, Outfit Shop, umenisikia, iliyoko barabara ya gari. Mimi nakwambia hiyo tarehe 8 za mwezi wa 9 tukutane pale mimi na yeye.
Na wewe utashindana katika nini?
Mimi sio mshindani sana kivile, ila na imani nitaua.
Na wewe utaua.
Nitaua.
Kuhusu mavazi au kuhusu nini?
Nadhani vijana wanajua hilo.
Na wao wanajua.
Ya wanajua, yani sio kwamba nitakuja eti kupinzana nini, hapana, ila na imani nitakubalisha.
Kabisa, utakubalisha tu.
Yani
Acha kwanza niulize huyu jamaa, vipi wewe?
Shwari bosi.
Hebu tuambie nao kitu kama surprise kitakuwepo ile siku kutoka kwako itakuwa ni nini?
Surprise yangu mimi pale ni kumbrandi Luku Mtiti basi.
Kabisa.
Wallahi ni kumbrandi basi.
Unasikia tu una hela kweli.
Mwenye kuwa na hela haongeagi mambo mengi, mwenye pesa anaga maneno.
Maana wewe unatulia zako hapa.
Lakini hiyo siku inabidi tufike pale tuone, tusiongei sana kwamba tutapendeza tutafanya nini, hapana. Inabidi tuwepo pale tushuhudie kwa macho yetu.
Kabisa.
Fresh mwana.
Mtakuwepo pale. Kabisa. Wewe utakuwa dancer au utakuwa nani?
Mimi nimeitwa. Mimi mwalikwa.
Kabisa.
Ninakuja pale kuona
kabisa. Umealikwa wewe. Nani atakuwa dance? Atakuwa dancer kati yenu? Nani? Madensa ni wengi. Ni wengi wako hapa.
Kuna vitu vingine sio vya kwanza kusema.
Lakini bado hawajakuwepo.
Kiufupi kwenye hiyo party patakuwa kila mambo mengi sana tofauti, ambayo mambo mengi sana kwenye masuala ya party watu wengi watakuwa bado hawajayaona. Sasa hiyo siku ya siku watu mengi sana watayaona. Kifupi udansa utakuwepo, kuperform, wasanii wataperform, mambo mengi sana, michezo mingi sana tu itakuwepo. Kwa hiyo wasiogope tu wajifikie hiyo siku ya siku.
Sorry kidogo. Nataka nikujibu kwa swali ambalo labda ulikuwa unauliza kuhusu madensa, au sio? Na imani ya kwamba unaniangusha mpaka sasa hivi wewe hujui madensa ni wanani hapa Rumonge ambao wanatamba.
Hakuna, najua Freedom ni dancer mkali sana.
Sasa kwa nini mpaka sasa hivi bado unauliza?
Nimeuliza kama unaweza ukakuwa pale ila tu ku celebrate only, also ku celebrate tu.
Kifupi ni hivi. Na imani ya kwamba masuala ya kuperform tutaperform vizuri na imani nitakuwa na crew yangu itafanya vizuri, au sio? Na lazima tufanye kitu ambacho kitakuja kufanya pati zote Rumonge zionekane kama ni za kitoto, au sio?
Hiyo ndio pati ya kwanza.
Yeah, inatakiwa tufanye kitu ambacho ni kikubwa bro. Yaani wewe usiwaze yani. Yaani kitu yani kuhusu masuala ya dansa sio kufanya nini, hao wote ni madansa hapa.
Hajawahi kutokea nyingine party Kama hiyo.
Hamna. Kiufupi na imani ndio itakuwa ya kwanza kwa stage 6 bro, wewe unachukulia mchezo.
Kwa maandalizi ya hii party itaonekana yeye ndio ya kwanza kwa zingine party ambayo ishawahi kufanyika hapa Rumonge.
Alafu sasa ukitoka hapa kauliza wale wa chumba pale watakwambia paka hiyo party wanaijua, wale wako pale wametulia pale, wewe wafuate waulize tu.
Juu
Yes, kama surprise wewe fika pale uulize. Watakwambia.
Na wala wanajua.
Tarehe 8 mwezi wa 9.
Mwanangu ni hivi sasa, ni kumalizia kitu kimoja. Unaona hii party ya Luku Mtiti ndio itakuwa ya kwanza, ndio bonge la funiko Rumonge nzima.
Kwa lugha ya nyumbani akatara aboneka.
yani kwa kifupi Umesikia hiyo lugha? Kwa hiyo
kiufupi itakuwa ni hivi. Itakuwa ni hivi kwenye hili swala lenye mwanangu hapa ameongelea kuhusiana na masuala ya gari.
Poa, shwari.
Bwana karibu bwana ndugu yangu. Kuhusiana na masuala
Unajua kuhusu hii bye bye vacancy hii party.
Ya kuhusu hii party? Ya of course.
Unajua?
Sana tu.
Kabisa, inajulikana sana hii party.
Bwana unanipata? Ya kiufupi ni waibie tu siri kidogo kuhusiana na hili swala la mwanangu hapa anaongea kutokana na gari sita ambazo zitakuwepo. Hizo gari sita itakuwa ni kwa steri kabisa. Sasa ilikuwa inatokea kwenye hizo gari sita, wale ambao watakao urudi kwao mapema Watakuwa pako gari yao na kuna wale ambao watakaolala kule kule yani.
Mpaka asubuhi.
Yani
Oya, tunakesha ni popo mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi, mpaka majogoo.
Yani wewe ukitaka kulala ni wewe, ukitaka kurudi home utarudi home wewe.
Mpaka majogoo.
Oya, mpaka saa 8.
Mpaka majogoo.
Saa 8 manane.
Usiku.
Oya, lazima tuue.
Usiku wa manane.
Ududu ni mwingi mwanangu.
Yani sio ya kukosa. Yani ukikosa sio ya kukosa kabisa.
Ila
Yani sio ya kukosa. Kule patakuwa mabosi, wasiokuwa mabosi, wanafunzi, yani ipati atakayekosa haki ya Mungu atajilaumu. Usingoji kuambiwa, jifikie ujionee. Ya.
Watu waje wako wengi.
Ya, watu tunawaomba waje kwa wingi, unasikia? Yani waje kwa wingi katika hiyo siku ya tarehe 8.
Hapa mtaani patakuwa muhuni yoyote atabaki hapa.
Yani hapa ni hivi. Kitu yani wote ambaye anajua atabaki hapa. Cha moto kitakachomkuta yeye mwenyewe anakijua. Umeshasikia? Pibali kama nitaacha ulinzi hapa, hamna mwatakaye baki hapa katika Rumonge, wa vijana wote tutakuwa Gakora. Jamani, njoni kwa wingi. Ndio pati kubwa ambayo itafanyika hapa Rumonge, tunaenda kule Gakora. Mje kwa wingi. Hao wote ambao walioongea, tunataka tuende tuone vitendo. Kwa hiyo mimi nawakubali, wanajua. Wanajua sana.
Mimi nataka mtu yoyote kati yetu anayejiamini kwamba atanishinda kupendeza anyoshe mkono juu.
Mkono nani?
Hivi sijawahi kuona namba moja hapa zaidi ya Semedo hapa kwenye masuala ya uvaaji.
Unajua kama wananijua. Umesikia? Nani atashinda? Nani? Wewe. Bwana, haiwezekani.
Mimi nakwambia hivi, huyu akinishinda kupendeza anatembea uchi. Huyu akinishinda kutembea anatembea uchi.
Tusubirie hiyo tarehe na hiyo siku yenyewe.
Akikushinda kupendeza.
Huyo ananijua, ananijua.
Tarehe 8 mwezi wa 9.
Ananijua.
Tukutane Gakora.
Sawa sawa.
Tarehe 8 mwezi wa 9 tukutane Gakora.
Ya, hamna noma blaza.
Kabisa. Acha niwashukuru nyinyi wote mmeshatufuatilia kuanzia mwanzo hadi saa hivi. Mimi naitwa Ardo, niko mtaani, unanisikia vizuri na nahisi kwamba umetufuatilia sana. So acha nikushukuru sana. Mimi nahisi tarehe 8 mwezi wa 9 nitakuwa pale Gakora na mimi nikiwa naangalia mambo jinsi atakuwepo, mambo gani, madensa watafanya nini, vitu vikali sana wametoa idea vitakuwa pale. Sijui na mimi watanipa lift, na mimi nahisi watanipa lift. Nimesikia kwamba ni kwa seli 3 6, kwa seli ni nyingi sana, unasikia hutowezi kusherehekea hiyo party, hutoweza. Nahisi vitu vitakuwa viko sawa sana. Mimi kwa majina naitwa Ardo Promoter. Eti kuingia ni 20,000, kapo 40,000. Babu mzee wa kazi kuwepo pale Gakora. Behind camera CP Boy, CP Brand, you know what,